Uvumilivu wetu umetushinda. Sisi ni wastaarabu, tunaomba tucheze mpira. Kama makosa yakifanyika ya kibinadamu, basi wote sisi ni binadamu, yasije yakawa makosa baadhi nyingine wanafanyika kwamba ni ya kibinadamu, baadhi nyingine yanafanyika sio ya kibinadamu. Tunafika mahala sisi tunashangaa tufanye nini kama wazee, tumechoka katika hili.
Mimi lazima haki itendeke. Marefari kwa nini nao hawatufevi sisi, hawatutaki sisi? Marefari wanaogopa amri kutoka kwa huyo mkubwa anaobadilisha mara kwa mara michezo.
Jobu, wana hoja? Wazee wana hoja hawa? Ni
Mimi nadhani mjadala huu tulishaufunga. Ya, sihitaji kuongeza neno tena.
Mimi kuna kitu ambacho nadhani ni kikubwa, sijui kama Watanzania watakuwa wamekitolea macho, lakini kupitia kauli za wazee kuna kitu ambacho kinaweza kikazalishwa. Ukiwasikiliza vizuri wazee jinsi ambavyo wamezungumza, kuna kiongozi ambaye anawatumia TFF na waamuzi wanamwogopa huyo kiongozi kwa sababu ni kiongozi mkubwa. So baadhi ya wazee wamesema wataandika barua mpaka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu wakimwomba aunde jopo kama ambalo aliliunda kule Mtwara ili waweze kuchunguza pale TFF ni kiongozi gani ambaye anaitumia TFF. Kama watu mtaja, basi wao watafanyaje? Watamtaja huyo kiongozi. You know, mwaka 2014 taifa la Nigeria liliingia katika wakati wa kufungiwa kabisa na FIFA kutoshiriki mashindano yote ya kimataifa baada ya serikali kuingilia masuala ya soka. Kwa sababu unaweza ukampelekea Mheshimiwa Rais akareact, na kisha react ni tayari serikali imejihusisha na masuala ya soka, so FIFA inawafungia moja kwa moja. Sijui kama tunaelewana.
Mi kukatisha tu kwa ufupi, na tamani sana wazee wa Yanga wamtaje, yani wao wenyewe wamtaje, ili wasituweke
Huyo
Sintofahamu.
katika sintofahamu.
viongozi
Yani hii wala hahitaji sana kuzunguka huku kwenda huku,
Kweli.
Unajua uzuri wa kumtaja swali zuri linakuja kwenye uthibitisho.
wamtaje.
Basi.
Kwa kama hawamtaji manake wanahisi au wanagesi
sasa mpaka wametoka kusema hivyo hawana uthibitisho.
Unahisi?
kwamba
Mimi nadhani wanahisi, lakini kuwa kama wana vivid evidence kabisa, uthibitisho kabisa kama ni fulani.
Kwa sababu katika hali ya kawaida tu Job, viongozi hata hawa wa serikali pia wapo ambao ni Simba, wapo ambao ni Yanga. Umeelewa hicho kitu eh?
Si mpaka timu za bunge, si kuna mpaka timu za bunge za Simba na Yanga.
Simba, Yanga. Sasa wao ambao wanamuhisi kwamba yeye ndio anasukuma TFF pale, wao ndio wana wajibu wa kumtaja.
Na kwa nini TFF isukumwe na wewe?
Wao ndio wana wajibu wa kumtaja, ila sio watuweke sisi kwenye mabano, inakuwa haina afya.
Mkai, umewasikiliza vizuri wazee, wametoa option kwamba ikiwezekana Mheshimiwa Rais aunde jopo kama alilounda kule Mtwara, lichunguze.
Nimewasikiliza vizuri sana. Ana mambo mengi ya kufanya sana. Ana mambo mengi ya
Kama
Kwa hiyo
kufanya.
atashindwa kubaini, basi wao ndo watataja.
Ana mambo, Rais Mama Samia ana mambo mengi sana ya kufanya kuhusiana na nchi hii ya Tanzania.
mimi nataka niulize swali. Mimi nataka niulize swali. Kai.
Aanze kuunda jopo, sijui ana mambo mengi ya kufanya.
Swali langu ni
Mimi niseme hivyo.
kwamba kwa hilo jopo litakaloundwa liundwe kuhusiana na hayo maagizo ambayo watu wanasema kwamba ni maagizo against Yanga au wanaunda kuchunguza kitu gani hasa? Unajua kuna muda
Iko hivi.
hata kama
sitaki kuzungumzia tu timu moja. Mpira unaharibiwa kwa ujumla.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa ujumla. Sio Yanga peke yake. Sasa mimi nataka kujua hilo jopo linaloombwa kuchunguzwa ni kwa ajili ya ligi nzima na mpira wote kwa ujumla.
ukiwasikiliza wazee wameenda pale kwa niaba ya Yanga.
Sasa hapo itakuwa ni kupoteza muda.
Kwa hiyo obvious itakuwa ni
Yaani mpira wenyewe unahitaji kuokolewa, sio timu moja tu. Mpira kwa ujumla, mpira unahitaji kuokolewa.
Ya, hapo nakuelewa.
Yaani mpira kwa ujumla Tanzania unahitaji kuokolewa. Achilia mbali ya mambo tu sijui ya timu moja tu. Kwa ujumla mpira wetu unahitaji kuokolewa. Sisi wa kushindwa kwenda AFCON ambayo tayari unapita timu mbili mbili kwenye makundi, tunafanya nini?
Jobu, nadhani TFF ni muda ambao sasa hivi wanatakiwa kuweza kujitathmini, kwa sababu kama unasikia tena mambo ya kwenda serikalini na nini, tunakuwa tunakaa kwenye vitu ambavyo
Vitisho tu hivyo bana.
Mimi nakwambia
sisi nadhani
Nani Hansi hawajaanza leo.
Ansi, hii sio mara ya kwanza wala si mara ya pili, sawa.
Sio leo.
Lakini hapo hapo mechi tatu mbele timu zao zishinde mfululizo, pointi 9, goli 3-3, goli 4, hakuna mushkeli yoyote.
Ndio.
Penati mmepewa nyinyi, wengine wameminywa fresh. Ikitokea ndivyo sivyo, si hapana bwana, tuwezi kwenda hivyo.
Mama akasikilize mkakati unaohusisha soka la Tanzania. Achana kilio cha timu moja. Yaani kama kuna mkakati ambao anatakiwa kuhusishwa mama, uwe ni wa kitaifa. Yaani mambo ya timu moja, kitaifa. Mpira wetu kwa ujumla unatakiwa ufanyiwe nini uendelee. Mambo ya timu moja ni swala lingine. Mimi nataka kuambia kitu kimoja.
Mama viwanja vyetu miundombinu yake sio mizuri.
Mwingine anaweza kanisikia.
Mama tusaidie zaidi.
Unajua mwingine anaweza kanisikia Mkai akasema huyu jamaa mbona kaa anapinga swala la Yanga ndio sasa.
Ndio hivyo.
Sizungumzii tu Yanga peke yake. Nazungumzia mpira wetu in general. Pressure ambayo imewekwa na hawa Yanga sasa hivi juu ya masuala ya waamuzi, utaona mabadiliko. Si kama hawajui wanachokifanya waamuzi, narudia, si kama hawajui wanachokifanya. Na ukitaka kujua kama wanajua wanachokifanya, angalia watakavyobadilika hapa katikati. Ndio maana mimi nakwambia hizi adhabu za kwamba funga rudi funga rudi ndo zinazofanya mambo yanajirudia rudia. Toa mtu mmoja akaendelea na shughuli zingine kabisa. Ndio mambo yote utakuja kuona.
Lakini sasa ile option ambayo ulisema kwamba mtu afutwe kabisa, walisema maoni ya baadhi ya wadau wanasema Jobu kidogo hapo wapunguze, pengine washushwe daraja. Tuanzie na kushushwa daraja.
Wameshashushwa mara nyingi.
Ukishushwa daraja unaenda kwenye mpira huo huo ambao tunautaka tena, utaenda kutuharibia sana upande.
Yaani ukishushwa, yaani kama ulimuonea mtu wa ligi kuu, unaenda kumuonea mtu wa daraja la kwanza.
Sasa kama unachezesha ligi ambayo mechi zote watu wanakaa wanaangalia na wanaona, unafanya hivi. Vipi kuhusu ligi ambayo haionekani?
Huko championship huko.
Ndio.
Ligi 1.
Ukishuka daraja ujue maana yake hata na posho imeshuka eti. Alafu ndio kuchezesha ligi ambayo watu watuoni, ligi ambayo inachezwa gizani.
Ndio.
Haya, utafanya nini? Kama hii ligi ya hadharani tu umefanya hivi, ligi ya gizani utafanya nini? Nyang'anya mtu leseni akaendelea na shughuli zake zingine.
Naona kuna ujumbe hapa ananiambia Pomkai na Jobu jiangalie sana.
Kwenye nini?
Wazee wamesema bana
Bana,
Wazee wamesema.
Sasa kila mtu anachogea tukubali.
twende na habari nyingine. Twende na habari nyingine ndugu.
Eti.